Wewe mimi silikwambia humu ndani usikanyage. Au sikwambia ukifika uishia nje nipigie simu.
Oya, nisikilize ndugu yangu.
Au tunaongea vipi?
Hilo swala kuniambia hapa ndani nisikanyage wakati mimi na wewe tulishakubaliana, sitaki kulisikia. Mimi na wewe tuliongea nini? Mimi na wewe tuliongea nini?
Mimi tuliongea unipigie simu uishie nje.
Sasa nakupigia simu, simu zangu upokee, mimi nifanye nini?
Sasa mbona unaingia ndani? Asema unaingia ndani.
Wewe tulikubaliana nini? Ah, wewe unadharau wewe. Wewe unadharau wewe. Sasa ngoja leo nikuonyeshe.
Zao gani?
Sababu nilikuahidi nitakupiga na leo nakupiga kweli. Unataka mambo ya una nije.
Njoo. Njoo.
Nije.
Njoo.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anachokipanga hamna mtu yote mwenye kuweza kupangua. Kwa hiyo naamini kabisa nitamuona na ndoa yangu itarudi kama zamani.
Ah, kweli shemu, unajua siku zote wanasema mvumilivu hula mbivu.
Ah, sasa shemeji, samahani, nataka tuzungumze walau dakika moja mawili matatu, ila samahani kama nitakuwa nakukera au kukuudhi.
Haina shida.
Sawa, kuwa huru, hapa tupo wawili. Kiukweli shemeji, umependeza. Sawa, lakini kupendeza kwako kuna vitu viwili nataka nikwambie. Umeona hapo jinsi ulivyopendeza? Ni kweli umependeza. Ila furaha ya moyo wangu mimi kukuona umevaa hivyo sijaridhika. Ila mwanaume yoyote yule atakayekutana nawe njiani lazima atasema umependeza hata kama hujapendeza. Na atatamani kwa jinsi ulivyovaa, atatamani kwa sababu maumbile yako atakuwa anayaona. Labda nikuombe kitu kimoja. Hebu ungekuwa unajaribu, unapendeza kweli, lakini jaribu kidogo kujistiri, kuvaa mavazi ambayo hayataonesha mwili wako. Itakuwa ni bora zaidi. Samahani lakini kama nitakuwa nimekuudhi.
Haina shida.
Haya basi, baadaye.
Aya, poa. Lione kwanza, yaani ilishanitoa kwenye mudi. Jitu lingine bwana, yaani jitu napenda kujifanya liko nyuma nyuma hivi, yule ndo akaenda Samira. Yaani alivyovaa kama vile jitu la zamani. Ka.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam shehe wangu, vipi hali?
Huko ndugu yangu salama tu, nimekutana na shemeji hapo. Kaniambia upo hapa, nikasema ngoja nije kuzugazuga mpaka muda masjidi nitaelekea msikiti.
Toka asubuhi mimi sijatoka kabisa, yani niko hapa hapa, yeye mwenyewe si unajua tena mambo ya wanawake. Katoka toka hapa, sio hata alikoelekea wapi. Basi ndo hivyo. Bwana ndugu yangu, kila kukicha kuna mambo mapya yanatokea ambayo ni ya kila siku, lakini kila siku kwa wengine, lakini kwangu mimi unakuta, unajua kila kinachokutokea jipya kwako, kwa mwenzako linakuwa la zamani, na ndio maana kuna washauri. Umeona? Mimi ndugu yangu nikwambie tu kweli, shehe wangu, hii ndoa inataka kunishinda. Hii ndoa inataka kunishinda kwa maana kwamba huyu shemeji yako huyu unamjua amekuwa sio shemeji yako yule unayemjua wa siku zote. Unanijua mimi nimelelewa kwenye maadili gani, lakini sasa hivi hata nguo za stara zote kaziacha pale.
Unajua ndugu yangu, sasa hivi mambo yameshabadilika. Mimi mwenyewe nimekutana na shemeji hapo, nimeshangaa kwa sababu shemeji huyu niliyomwona hapa sio nilikuwa nikimwonaga kipindi cha nyuma. Yaani shemeji amevaa nguo ambayo maumbile yote yanaonekana. Kila pande ambayo ameumbwa na Mwenyezi Mungu inaonekana. Nikaona shekhe huu mtihani. Na hata kilichonileta huku baada ya kumuona zile nguo alizovaa. Unajua hata mke wangu mimi alikuwa hivyo hivyo. Majuba, si unamuona alikuwa anapita majuba, lakini sasa hivi umemwona. Yaani upepo sijui umepotelea.
Wanakutwa na nini au walikuwa wanatamani kuolewa alafu baada ya hapo ndio inatokea haya mambo. Mbona mimi sielewi?
Nataka nikuulize jambo moja. Duniani waliumbwa Hawa. Ehe, alafu Hawa akamfanyaje Adamu?
Ndugu mambo ndo haya.
Akamsaliti. Aliyakuwa walikuwa ngapi?
Walikuwa wawili tu.
Sasa hivi kuna wanaume kibao. Lakini inna Allaha masabirina, hakika mwenye kusubiri yupo pamoja na Mwenyezi Mungu. Cha kukifanya ndugu yangu, wewe fanya subira. Afadhali ya kwako wewe, mke wako upo naye. Mimi wa kwangu hayupo kabisa na sijui hata alipo.
Ndugu yangu, nakwambia hapo ukiingia kwenye kabati unakuta yote tena yana sijui miezi sijui nini hayavaliwi sasa hivi ndugu yangu. Na yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza, yani yeye kunishawishi tuoane, na nilisema haya mambo kwamba jamani, haya mambo wanabadilikaga, ila sasa sijui hata kitu gani kimemkuta ndugu yangu, mimi sielewi, sijui nimwache, sijui hata mimi cha kufanya sina.
Shekhe, Mtume Muhammad anasema ataani upole min Allah unatokana na Mwenyezi Mungu, wala adiati na haraka haraka mina shetani unatokana na shetani.
Kwa hiyo jambo lolote unaliona linatokana na shetani la haraka haraka, lakini jambo linalotokana na Mwenyezi Mungu ehe.
Ya pole pole taratibu. Sasa ndugu yangu nikwambie, hapa kwangu mimi yote yapo. Ya haraka haraka hayo ya shetani na ya polepole ya Mungu. Yaani kiujumla kwamba Mungu yupo na shetani yuko humu humu, na ndio kitu ambacho hakiwezekani. Si umeelewa? Hakiwezekani shetani akae na Mungu peke sehemu moja, chumba kimoja.
Sasa
Yaani huyu mwanamke anajaribu kumbadilisha kila aina, napiga madua, Mungu wangu basi ni kama nilikuwa ndo bahati mbaya huyu kapitiwa na kashetani arudi kwenye mfumo, lakini dua nikipiga basi sasa hivi ananifokea kama mimi sijui ndo ndugu yake, sijui ndo mdogo wake, mimi sielewi.
labda cha mwisho ni kuachie jambo moja. Mwanamke huwa abadiliki au binadamu huwa abadiliki, bali binadamu hubadilishwa na binadamu wenzao. Ndio maana binadamu mbaya anafanya kuonekana mwenzake mbaya, kumbe mbaya ni yeye mwenyewe. Sasa ndugu yangu, mimi nisikae sana, umenielewa? Sasa hivi saa 6 hiyo nataka nipitie hapo mpaka nikifika masjidi saa 7 nifanye ibada, mambo mengine yaendelee. Yeah.
Mimi hapa ndugu yangu kwenyewe nataka nijiandae, tutaungana huko sasa hivi shehe wangu.
Sawa.
Nafikiri yani unapopika tu na mimi yani kwenye swala tutakuwa wote.
Basi sawa, mimi jioni kama tujaonana nitakuwa kwenye kahawa kule.
Ah, basi sawa, na mimi huko siwezi kukosa kule. Ndio sehemu yetu ya kujiliwaza tena, tafanyaje?
Haya poa. Haya poa, haina shida, baadaye.
Haya bwana shehe wangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Nakuona uko tofauti na wanawake wengine.
Tofauti gani?
Uko vizuri sana. Kwanza kuanzia uzuri wa ndani mpaka wa nje.
Lakini hata shogangu pia naye amebarikiwa.
Mambo kuzidiana bana. Japo yeye ni mzuri lakini kuna vitu umemzidi mwenzio.
Lakini hata bibi wangu uko vizuri. Kweli tofauti. Yaani nilikuwa najiuliza kule nilikuwa napoteza nini muda wote. Kwa nini sikukujua mapema? Yaani unajua kunifurahisha vibaya mno. Nakupenda.
Sasa nabidi nikuoe mke wa pili.
Nakubali kweli? Shoga yangu,
Anakubali yote na ndio nataka shughuli yako au mke wangu wa pili.
nakupenda.
Mambo ya burudani mbona sawa.
Mbona nakupenda shemeji yangu.
Odi. Mbona mmefunga mlango? Mbona mmefunga sasa hivi?
Karibu shoga yangu.
Kulikoni?
Nilikuwa nimejilaza.
Joto lote hili sasa hivi mkafunge mageti kweli jamani?
Naogopa wezi usije ukaingia ndani ukaiba.
Ndio unamsikiliza shemeji yako. No?
Nimejichukia zangu. Kulikuwa na tafarani hapo. Si huyo ex wangu mimi amekuja hapo nje.
Usiniambie mume ukamwona.
Shoga yangu kaja hapo amewaka kama vile kitu gani tena, sema nataka mke wake. Nikamuuliza kwa mke gani mimi mkea wewe? Sasa ajiulize hata nikarudi huko kwake ana kitu gani cha kunipa mimi?
Naona angenikuta ningemjazia nikasema kumbe dada hana akili.
Kitu chenyewe hana. Sijui hata anaenda kunipa kitu gani huko kwake.
Hana haya.
Shemeji yangu bahati nzuri alikuwepo. Alimchamba, alimtemishia hapo nje.
We. We.
Alipoe mwanamume kama sio yeye.
Kwa hiyo ndugu wangu mkashirikiana
Shoga yangu kabaratu hapo na shemeji yangu.
We.
Fanya kama unaona yani.
Kama navyomjua nawe. Dada ni utumbo huu usiniharibia. Sasa nikaenda kuweka jikoni. Utengeneze weke jikoni na hiki ndo mboga jioni. Hebu subiri niangalie. Unaweza kasikia mikofi.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa.
Karibu sana, jisikie huru Kuanzia leo hapa unapopaona wewe ndo mama wa hii nyumba. Chochote kilichokuwepo kwenye nyumba hii basi wewe ndo utakuwa mmiliki.
Brian, msubiri kwanza, kwamba mimi ndo nakuwa mama mwenye hii nyumba yote.
Of course. Na pia kuwa huru kwa lolote lile. Yaani wewe ndo kila kitu. Huku nyuma kuna mabanda, kuna wapangaji, na ndo maana unaona wanaanika anika nguo zao hapa. Ila sasa wakati huu kwa vile wewe umefika, wewe ndo utakuwa unapanga kila kitu. Sio, umenielewa mama?
Brian, nimefurahi. Thank you kwa kunikubali tena kwa mara ya pili. Nashukuru kwa kuniona mimi wa thamani, yaani mpaka unaamua kunikaribisha nyumbani kwako. Brian, nimefurahi mno, nimefurahi.
Oh, Himala, nadondoka nyokote, Himala, kukukosa sitoke, dhoofu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nkufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah.
Ehe, hapo hapo kwanza. Wewe mimi silikwambia munani sikanyage. Au sikwambia ukifika uishia nje nipigie simu.
Oya, nisikilize ndugu yangu.
Au tunaongea vipi?
Hilo swala kuniambia hapa ndani nisikanyage wakati mimi na wewe tulishakubaliana, sitaki kulisikia. Mimi na wewe tuliongea nini? Mimi na wewe tuliongea nini?
Mimi tuliongea unipigie simu uishie nje.
Sasa nakupigia simu, simu zangu upokee, mimi nifanye nini?
Sasa mbona unaingia ndani? Asema unaingia ndani.
Wewe tulikubaliana nini? Ah, wewe unadharau wewe. Wewe unadharau wewe. Sasa ngoja leo nikuonyeshe.
Zao gani?
Kwa sababu nilikuahidi nitakupiga na leo nakupiga kweli. Unaleta mambo ya ah, nije.
Njoo. Njoo.
Nije.
Njoo.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Mihaya.
Jomba, mimi nimekuja. Kama unavyojua uliniita kama mjomba wako na ukanipa maagizo juu ya yule mwanamke. Ila kiukweli mjomba, mwanamke nimejaribu kuzungumza naye sana. Hakuna neno nisilolitumia kwa yule mwanamke. Hakuna hadithi nisiyotumia mjomba. Hakuna mifano nisiyoitumia. Hakuna maneno nisiyoyazungumza kwa yule mwanamke. Lakini Hatima ya yote, juhudi zangu zimegonga mwamba. Yule mwanamke amekataa kabisa kurudi nyumbani kwako.
Sawa. Yeye amesemaje?
Sababu kubwa ya msingi aliyozungumza, anadai kwamba amechoshwa na mfumo wa maisha mnaoishi nao hapa.
Mjomba, hujui jinsi gani ninavyoumia ndani ya moyo wangu. Moyo wangu ase una vidonda kila mahala. Ninaweza nikakuangalia ndani ya dakika 15 na nisikuone ukahisi mjomba wako ninadharau kwa mawazo niliyokuwa nayo kichwani.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea.
Wewe ni mke wangu kweli? Awe. Sogea hapa.
Samehe Mungu hapo unaona.
Sogea na wewe.
Wewe hapo ndo chanzo unaona. Samehe mume wangu. Aturudi tena haki ya Mungu, haki ya Mungu, shetani alitupitia haki ya Mungu tena turudi tena tusamehe.
Sawa. Yeye amesemaje?
Sababu kubwa ya msingi aliyozungumza, anadai kwamba amechoshwa na mfumo wa maisha mnaoishi nao hapa.
Mjomba, hujui jinsi gani ninavyoumia ndani ya moyo wangu. Moyo wangu ase una vidonda kila mahala. Ninaweza nikakuangalia ndani ya dakika 15 na nisikuone ukahisi mjomba wako ninadharau kwa mawazo niliyokuwa nayo kichwani. Mjomba, naumia sana. Ah, sawa. Haina shida.
Pole sana mjomba.
Mimi nimekuelewa. Sawa. Kwa hiyo ni kipi cha kufanya?
Mjomba, kwa kweli mimi nimemaliza njia zote. Nimemaliza mbinu zote. Sasa hapa labda cha kukushauri.
Yaani mpaka muda huu nashindwa kuelewa mimi sura yangu naiweka wapi kwenye jamii kwa jinsi ya hichi kitu ambacho nilichokifanya. Mama Samira, wewe kweli mke wa mtu ni wa kwenda kumpa mtu mwingine kweli?
Chenga, una udhibitisho kwamba mimi mke wa mtu nimeenda kumpa mtu mwingine? Au unaongea tu kwa sababu umesikia? Au unaongea kwa sababu ulikuwa mshenga sijui ulohongwa au mshenga wa aina gani? Hivi ni nani anaweza akaivumilia njaa? Kuna binadamu anaweza akaivumilia njaa kweli? Wewe unaweza ukakaa na njaa siku mbili siku tatu? Au binti yangu mimi tu ndo akukaa na njaa kweli?
Basi dada, mimi nishakuelewa vizuri. Mshenga. Hapa haina haja ya kuzozana, mwisho wa siku hii ndoa yenyewe tutaitia mikosi. Hapa hakuna kuzozana. Hapa cha msingi hapa tujue tunafanya vipi. Yule bado ni mke wa mtu na sisi tunajua yule ni mke wa mtu, na mjomba wangu mimi hajaolewa na mwanaume wowote. Bado yupo ndani. Hapa ni matatizo tu ya bana yeye na mmewe, mjomba bado yupo ndani. Kwa hiyo mjomba hapa tulia, hapa usiwe na wasiwasi mshenga, hapa bado mke yule bado ni mke wa mtu.
Mwanangu mimi najua karudi nyumbani. Hayo mnayosema tu kwamba kapewa mtu mwingine, sijui kapewa nani, mimi siyajui. Hayo ya kwenu.
Hichi kitu mlichokifanya Mama Samira hakiko sawa. Mumekosea. Jamii inamichukuliaje? Eh? Jamii inamichukulia vipi kwa hichi mlichokifanya?
Mimi siishi kwa ajili ya jamii. Hii ndoa yenyewe tayari hamna ndoa hapa. Kama ni mikosi, hii ndoa ishajiingiza yenyewe mikosi. Alafu unavyoniambia kwamba jamii itanionaje? Mimi siishi kwa ajili ya jamii, naishi kwa ajili ya mimi mwenyewe. Eh? Jamii, kuna mtu ameniletea chakula mimi hapa?
Sasa tumekuelewa mshenga, haina shida, hili jambo tutakaa tulifanyie kazi. Haina shida yoyote. Kwa sababu hivi unavyozanzana tena ndoa yenyewe tutaitia mikosi. Yule bado ni mke wake. Haina shida, hakuna uthibitisho kwa kusema yule mjomba wangu kwamba yule mwanaume kaja kumchukua sio kamtula kama tena, hakuna kitu hicho. Yule bado ni mke wa mtu na sisi bado tunajua ni mke wa mtu. Hiyo sasa tutakaa tuone tunafanyaje. Yaani hapo tujue tunatatua vipi hapa.
Unaona mdogo wako anavyoongea? Anaongea vizuri sana. Yaani anaongea pointi kabisa.
Kwa hiyo unafurahia?
Anaongea mazungumzo ya kibinadamu na uhalisia uko hivyo. Mama Samira, msikize mdogo wako anazungumza vizuri sana. Yuko kwenye mstari.
Nasemaje? Siku ukija hapa tunavunja ndoa.
Lakini
Hakuna ndoa ya kimaskini.
ndoa haiwezi kuvunjika.
Itavunjika.
Haivunjiki kirahisi kama hivyo unavyojua ndoa.
Itavunjika. Wewe nenda.
Ndoa ina taratibu zake. Sio hivyo unavyofanya.
Hivyo hivyo nitazifuata huko.
Nakwambia ukweli.
Kama
Bwana ndugu yangu, mimi nimeenda kule kwa Mama Samira, kwa bahati nimewakuta wote. Tena akiwepo na mdogo wake yule. Lakini kwa jinsi yale mazungumzo aliyokuwa anazungumza pale Mama Samira, ndugu yangu, pale ndoa hakuna. Pale kuhusiana na suala zima la ndoa hakuna. Mama Samira kile alichokizungumza ni uchafu, sio busara. Tena nafuata yule mdogo wake alikuwa anaongea kitu ambacho kidogo kipo ndani ya mstari, lakini Mama Samira anaonekana ameingiwa na uroho wa tamaa wa fedha. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu, na ndio maana hata wakati ulipokuwa unataka kulifanya hili jambo ulinishirikisha, nikalisimamia mimi kama mshenga, likafanikiwa. Lakini ni kitu kibaya sana hichi ninachokisema kwenye familia yako, kwa sababu ndoa ya mtu haiingiliwi, lakini sina budi kaka, inabidi nikwambie ukiwa kama mwanaume mwenzangu, alafu uliniamini kunikabidhi jambo hili. Nikwambie tu ukweli, tafuta mke mwingine ndugu yangu. Kwa mke pale kaka hakuna tena.
Mimi nimekusikia sana Maumba. Furaha moyo wangu na furaha ndoto zangu ni kuona Samira yupo ndani ya mikono yangu. Na mimi nilikutegemea sana uwepo wako wewe. Nilisema nasajili namba 9 kwa ajili ya ushindi. Pia nimesajili namba 9 bado na feri tena. Ndugu yangu, moyo wako wote uko wapi? Faraja yako yote iko wapi? Ina maana wewe ujanja wako wote, maneno yako yote, ule ubingwa wako wote bado umeshindwa kumshawishi wewe.
Kaka, nimepambana sana, nimepambana, imefikia stage mpaka ikawa tunagombana. Mimi na Mama Samira tumefikia stage tunavunjiana heshima. Yaani tunazungumza mpaka maneno ya mwisho kwa ajili ya kupigania wewe ndoa yako iwe salama, lakini nimeshindwa. Nimeshindwa ndugu yangu. Najua tunaheshimiana, tunasaidiana, na ndio maana ulinishirikisha hili, lakini kwa jinsi Mama Samira kwa yale aliyoyazungumza, sidhani kama kuna ndoa kaka.
Kwa hiyo sawa, mimi nimekusikia. Kwa ufupi hapa unavyoona kabisa ndoa hakuna. Kama naendelea kulazimisha ni mimi nitajitesa moyo wangu.
Pia ningekushauri katika dunia kaka, hamna kitu kibaya kama kulazimisha mapenzi. Ukiona mwanamke anakusumbua, hakutaki, kaka, hamna haja ya kumlazimisha, mwambie aende. Mwambie aende kaka. Tuna nafasi kubwa sana wanaume. Kwa sisi Waislamu tuna nafasi ya kuoa wake watatu. Kwa hiyo ndugu yangu, kama huyu amesha kuanzia hivi vitimbwi, ameondoka kwako, amerudi kwao, isitoshe alivyofika kwao, ametafutiwa mtu, amepachikwa naye, amekabidhiwa.
Ina maana wewe kaka hapa tena una samani.
Sawa.
Nakwambia maneno ya busara ndugu yangu.
Sawa.
Utakuja kuyakumbuka na utakuja kunishukuru.
Nikwambie kitu, ila kichwa kinaniuma. Naomba nikapumzike. Mungu akipenda nitakuja kukutembelea muda mwingine.
Ila pia nikusihi ndugu yangu, kwa kipindi hiki kigumu, usiwe unakaakaa sana peke yako, kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi ambayo sio mazuri. Jichanganye, jichanganye, at least uweze kusahau.
Sawa.
Pole sana kaka.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia.
Unasikia bwana Kibela?
Eh.
Sasa
Kwanza ngoja hapo hapo. Unaposema Kibela, inabidi umalizie from Tanzania.
ah,
Ehe.
Kibela TZ.
Yaani usiishie kati.
Kibela TZ.
Kibela TZ.
Kwenye Instagram unaandika Kibela TZ.
Ah, sawa. Sasa Kibela, Kibela TZ. Sisi bwana tuna swali moja. Nadhani unazijua ndoa fresh.
Ndio fresh.
Yaani ndoa fresh leo tunataka tuzungumzie. Unajua tukikaa hivi tunapeana mali matatu. Huyu bwana mnafiki sana huyu. Anasema oh, ndoa fresh hazidumu, hazidumu, hazidumu. Huyu mpuuzi huyu anaogopa kuoa eti kwa sababu ndoa fresh. Huna hela unataka paka watu wakuchangie.
Wewe ulioko kwa shemeji.
Unaongea na mtu unamchukua, unamweka ndani, mambo yanaisha.
Ni kweli?
Ndoa fresh si ushanielewa lakini.
Hakutambua vizuri.
Hasa wewe mshauri huyu ndugu yako anaogopa kuoa, oh mimi sitaki ndoa fresh.
Kabla hujanishauri bwana Kibela. Unajua unaongea naye mwenyewe anakaa wapi?
Sijajua.
Yaani yeye ndo kama beki tatu. Yaani kaka yake anaishi na hiyo ndo fresh. Yeye ndo mfanyakazi wa huyo mwanamke. Alafu tena anataka wewe unishauri mimi. Unishauri mimi umshauri yeye.
Bwana, anasema ni kweli.
Sasa huo unoko yeye anachozungumza huyu hapa ni unoko bwana Kibela, huu unoko. Sisi tunachozungumzia huyu hapa anamdisi kakaangu, kachukua chukua tu mwanamke.
Toka kwanza kwa kaka yako afu ndo tuje tushauriwe sasa na Kibela.
Kachukua chukua vipi?
Kibela yashaoa.
Mimi niko vizuri. Sijui nyinyi.
Huyu yuko. Huyu kashaoa.
Mimi niko vizuri bwana.
Na mimi muda wote naoa. Sababu hamna anayenizuia. Wewe si mpaka ombe ruksa kwa shemeji yako na kaka yako.
Kwani sisi tunazungumzia mimi makazi yangu tunazungumzia ndoa fresh.
We Shabani. Leta jua bwana.
Imeisha hapa kwani? Kweli. Hii sijui nani?
Jamani mnakunywa kahawa kama mnamwaga?
Bwana.
Na stori nazo za moto, stori za moto.
Huyu bwana akishaona gari pia siku hiyo.
Namna hii. Eh?
Akishaona gari pia siku kesho si anakuja azamu yake.
Eh. Eh.
Uone kama itaisha. Aishi ngo. Unamjua mkomba mboga huyo anaitwa.
Mkomba mboga bibi yako mbwa wewe. Mshenzi nini? Afu mtoto anataka kune sio na panic, mtoto ananizoea vibaya mimi.
Kasha paniki.
Hapana.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitema.
Wewe oya. Wewe ni mke wangu kweli?
Awe.
Sogea hapa.
Samehe Mungu wako, unaona.
Unaongea na wewe.
Wewe hapo ndo chanzo.
Mume wangu, aturudi tena, haki ya Mungu, haki ya Mungu, shetani alitupitia, haki ya Mungu tena turudi tena, tusamehe.
Eh? Sogea hapa. Na wewe sogea hapa.
Mama, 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 mama. Samehe mume wangu. Umeona, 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 umeona. Wapo ndo chanzo. Sasa ukimaliza kulala eh? Kwani umejilaza au
Umeniponza.
Alafu kila tumeponzana.
Kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia.
Naam. Naomba ajua. Sawa. Unajua ndugu yangu, katika maisha hakuna kitu kibaya kama karaha. Ogopa sana amani ya moyo.
Ni kweli.
Yaani ukisikia mtu ana amani ya moyo basi ana faraja katika maisha yake. Kwa hiyo bora bora uwe una pesa lakini ukawa nini na amani kuliko ukawa na pesa afu ukawa huna amani.
Ni kweli. Ni kweli.
Shika kabisa. Tusidaiane hapa. Maana tukitoka hapa na madeni inakuwa tatizo.
Umesikia bwana Mkushi? Hayo ndio maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo sometimes mtu inakuwa hivi, sometimes inakuwa hivi. Ndio maisha yangu kwa leo.
Kweli kabisa. Na maisha bila matatizo sio maisha.
Unajua hizi nyumba zina siri kubwa sana. Unajua binadamu huumizwa na vitu vingi sana. Furaha ya mtu ipo ndani ya moyo. Kuna wakati unaweza ukamwona mtu kahisi yuko sawa, kumbe hayuko sawa. Na ukamwona na furaha kubwa sana, ila maumivu ndani ya moyo wake anajua siri yake kwa mwenyewe.
Kweli.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo kiukweli siko sawa, nina maumivu ndani ya moyo wangu. Laiti kama ningekupa nafasi ya kuona, nadhani sasa sijui ungesemaje. Niache nikapumzike.
Malizia.
Siko sawa. Baadaye Mungu akipenda, baadaye tunaweza tukawasiliana.
Si inshallah.
Shabani, kesho bwana inshallah.
Ngoja tuendelee.
Poa. Au unanidai?
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea mihaya.
Vipi ndugu yangu, mbona unafurahi hivyo?
Yaani nikwambie mke wangu, kweli nimeamini mapenzi ni hisia na hisia hutoka ndani ya moyo. Kweli moyo wangu mimi upo kwako.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasu. Oh, ah, in my life, nadondoka niokote, in my life, kukukosa sitoke, dhufu hali umenitema katende.
Vipi ndugu yangu, mbona unafurahi hivyo?
Yaani nikwambie mke wangu, kweli nimeamini mapenzi ni hisia na hisia hutoka ndani ya moyo. Kweli moyo wangu mimi upo kwako, nimeamini.
Basi niambie basi mpenzi wangu unafurahi nini? Ili tufurahi wote. Maana furaha yako ni furaha yangu, yangu ni yako. Niambie basi unafurahia nini?
Shida yako na haraka sana,
Brian, Brian bwana, niambie basi baby.
unataka kujua. Iko hivi mke wangu, unajua muda mwingi mimi nilikuwa nateseka kwenye mapenzi, muda mwingi nilikuwa nakosa hisia za kimapenzi, yaani kana kwamba nilikuwa kwenye kiza kinene, sijui hata nani wa kunimulikia taa, sijui nani wa kunipa mwanga ili nitoke kwenye hichi kiza kinene. Lakini kumbe nilikuwa najichelewesha tu bure. Ujio wako umenimulikia mwanga, na leo hii nimetoka kwenye kiza kile kinene, nipo kwenye amani na nimefurahia tendo la ndoa leo. Kiufupi, nimeenjoy sana mimi leo kuwa na wewe.
Brian mpenzi wangu.
Yeah.
Mimi si mpenzi wako. Furaha yako yote iko kwangu. Na kuahidi kuanzia leo, hii furaha uliopata leo utaipata kesho, kesho kutwa, yaani siku zote.
Kweli.
Sasa nisipokupa furaha nitampa nani mwingine? Alafu hii mbona ni cha mtoto? Yaani nakuahidi mpenzi wangu, nitakupenda, nitakutunza, nitakujali, nitakupa kila unachokitaka, kila unaponihitaji, mimi ni wako.
Oh, ah, in my life, nadondoka niokote, in my life, kukukosa sitoke, Hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nkufanye hodari, utaniumiza.
Yaani umetulia kama upo kwako vile. Eh? Yaani kama umeme analipa mume wako.
Shoga yangu, umefikia huko tena?
Hivi wewe kutembea na mume wangu wewe? Yaani wewe wakutembea na mume wangu wewe? Dada. Sasa sikia nikwambie. Yaani kukufadhili usinipige magoti. Yaani unajua wewe ni mnafiki wewe.
Hapana, samehe.
Nakuomba unyanyuke. Naomba unyanyuke.
Lakini mimi sijapenda kufanya hivyo. Mwenyewe ndo alikuwa analazimisha.
Koma. Tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako. Akulazimisha mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo. Mwangalie ulivyokosa haya. Sura ndogo utafikiri mbuzi wa kafara. Nyanyuka uondoke. Unajiuliza dada. Haya. Nyanyuka. Mama nyanyuka.
Lakini kuwa na imani.
Imani ya nini dada? Shika dada, shika.
Mimi mwanamke mwenzio.
Mwanamke mwenzangu na mume wangu. Dada nini?
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia. Unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Ewe.
Ndugu yangu Likambi, unajua siku zote ukishakuwa mtu mzima lazima uwe na hekima. Mifano mingi sana niliiona, yani unajua jibu sio mpaka uambiwe hili ni jibu. Kuna mfano unapewa unajua kwamba hili linaenda kuwa jibu. Ni mazingira tofauti sana niliwakuta na wewe na wewe shemeji yako ambao unamuita wewe shemeji yako. Kila nilivyokuja kwenye hii nyumba niliona kuna vitu ambavyo haviko sawa wewe na shemeji yako. Ulioniambia wewe ni shemeji yako. Nikakwambia, nikakuuliza haya mazingira mbona kama sio maadili ya Kiafrika? Ukaniambia nimechelewa kuja mjini mara hivi, nikakwambia, nikakuelekeza kabisa na mazingira ya yule mwanamke. Pengine wewe ulikuwa hujui anachokitaka yeye. Siwezi kukulaumu. Lakini yeye alikutega ukajaa akakufunga. Nini kimetokea?
Oh, Miko, unajua maneno yako ndugu yangu yananiumiza sana.
Hayakuumizi. Pengine ungenisikiliza toka mwanzo haya mambo yasingetokea. Nilisema kabisa nataka niokoe kesho yenu. Kesho yenyewe ndio hii iliyotokea sasa hivi. Ulishindwa kunisupport ndugu yangu.
No, Miko, sio kwamba nilishindwa kusapoti. Unajua ukiwa mchezoni huwezi ukajua kitu gani kina mimi nilikuwa sielewi ndugu yangu.
Mimi nilikuwa shabiki na nilikuletea kipenga. Baba, hii issue sio kweli kwa sababu nikwambie kitu. Pengine uvae upande wake, yani yeye awe wewe, wewe uwe yeye. Alafu ikakukuta ile jambo kama hili. Kaka yako ungeongea nini? Ungeongea nini na mdogo wako akakuelewa? Yaani wewe ukamuelewa. Alichokifanya ni sahihi kwa sababu umefanya upuuzi. Na upuuzi huu nilishakwambia toka mwanzo, nilikwambia kabisa nataka niokoe kesho yako kwa sababu mimi nililiona hili kabla yako. Ukaniambia wewe shemeji, sio aina nini, naingilia mambo yenu ya kifamilia, sio kitu gani. Nikakuchukua kabisa kama shahidi mpaka kwa yule jamaa ambao ndo mke wake, ambaye kwa ndoa, kwa dini, kwa mashehe, kwa kila kitu. Bwana, muangalie hali yake alivyo pale. Ingekuwa ungekuwaje ukamwonea huruma, eh? Kaka yako kaoa mwanamke kijijini huko, kamleta mchapakazi mzuri, mkasaidiana kujenga, sijui hizo laana zote zinaenda wapi? Manunguniko yote wanaonungunika wale watu yanaenda wapi? Leo yamekuja kwenu kwa wanandugu. Huyu malaya ashaondoka, nyinyi mtaangalianaje? Eh? Wewe yule ni kakako. Naamini kama kulikuwa na mipango mikubwa zaidi ya kukufanyia wewe, imeshakufa. Yule sio mwanamke wa kuishi na mume. Kamwacha mwanaume wa ndoa kisa maisha. Maisha ambayo yanakuja leo unalo, kesho una. Nini umefanya?
Yaani ndugu yangu hata viatu vyangu nikikupa sidhani kama utavivaa ndugu yangu.
Siwezi kuvivaa kwa sababu toka mwanzo nilikwambia usivivaa ukavivaa. Mimi unirudishie vya nini?
Yaani huwezi amini ndugu yangu. Yaani kaka yangu hatuongei tena. Hata akiata kunisikiliza na Wewe inaniuma kishenzi ya ndugu yangu.
Na ukumbuke mambo haya matatu. Jambo la kwanza, ogopa sana mwanafunzi anayesoma, unaoambiwa na basket yule pale. Ogopa sana mwanafunzi. Jambo la pili, ogopa sana cha mtu ambacho amekitafuta kwa jasho lake, kwa akili zake, kaiba, kafanyaje, afu ukaenda kuchukua kirahisi. Halikuachi salama. Na la mwisho, mke wa mtu ndio ile iliyokukuta. Hii ni laana kutoka kwa mume wake.
Omiko, hayo yote usielekeze, yote yanajulikana. Kikubwa tuangalie mimi naweza nikaongea vipi na kaka, unajua hatuongei. Yaani hatuongei kabisa ndugu yangu.
Kwenye mapenzi waga hakuna mtu anashauriwa. Mwanzo nilikushauri ukaona kama hakuna, unajua kitu kama hujui kinachotokea mbele. Nilikwambia kabisa nataka niokoe kesho yenu. Kesho yenu ndio hii. Ulishindwa kunisikiliza siku ile. Imeshatokea kesho, si nimechelewa kuiokoa, ungenisupport ningeshaiokoa.
Omiko, mimi naona tusiendelee kuzungumza, tutazungumza siku nyingine na muda mwingine. Mimi kichwa changu hakipo sawa ndugu yangu.
Labda nikwambie tu kitu cha mwisho ndugu yangu. Wewe hapo shabananga. Cha kufanya hii kitu iende kwa wazee. Mkae nyinyi na yule ndugu yako, kumbuka. Yule huyu malaya ashaondoka. Umebaki wewe na ndugu yako ambao hata iweje dunia ivunjwe irudi tena, bado yule ni damu yako. Cha kufanya wewe mkae muelewane, mwambie tu bro hivi na hivi, kama atakuelewa hajakuelewa, peleka hata kwa bibi mkubwa nyumbani, atayasalisha atakapoa.
Haina noma ndugu yangu, mimi nitapata ushauri.
Fresh mwanangu. Sema mwanangu usirudie. Yaani haya mambo mimi nakuelekeza kila siku.
Sasa mimi narudia na nani ndugu yangu?
Anaweza kaja tena mwingine hapo ukaanza kuleta tamaa zako, sio nzuri.
Fresh ndugu yangu.
Shida yako na masiara sana. Mimi nakwambia kitu serious afu unaenda masiara.
Tatizo mama mdogo na akiweka tu simu yake hapa, najua tu hapa ni lawama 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 tupu tu. Haya, niambie amekwambiaje?
Mamdogo mimi kanipigia simu.
Kakwambiaje? Maana yule nani, yaani ukisikia kapiga simu tu
Mimi kaniambia anajua kwamba wewe hapo unakujaga na anasema hutaki kumtembelea.
taenda. Nabana sana mpenzi wangu mwenyewe, si unaona inakuwa nabana, ila nitajitahidi wiki hii hapa nitaenda. Tumekumbuka kitu. Kuna kitu tu.
Mume wangu. Nani huyu? We dada, unafanya nini hapa na mume wangu?
Samani, una mume hapa?
Semaje?
Nakuheshimu na pia naomba uniheshimu. Sijui unanisikia? Usije ukaniharibia furaha yangu hapa. Usije ukatupotezea amani yetu. Uliniacha na kidonda. Huyu ndo daktari wa hicho kidonda.
Mume wangu, najua nilikukosea, lakini dunia imenifunza, sina pa kwenda. Nimekuja kuomba msamaha mume wangu, turudiane, tuishi kama zamani.
Dada samahani, naomba usitulilie hapa kwa tujazia watu kwa ni msiba, sawa? Wewe si ulimkimbia mume? Siwezi kumtunza mume? Basi acha tunaojua kutunza mume tukutunzie.
Sikiliza nikwambie. Wanasema wewe cha nini wenzako atakipata lini? Ulisema cha nini, lakini Vanessa alikuwa anafikiria atanipata lini. Ha, na kama ulikuwa hujui tu, huyu anaitwa Vanessa. Na kwa sasa ndo Mrs. Brian. Vanessa, I love you.
I love you too, baby. Na siku nyingine ukikuta wapenzi wamekaa wana discuss mambo yao, tafadhali naomba usiingilie, maana unatuharibia.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka.
Huko ulipo ukumbuke hii dunia, unafanya kila kitu ili ufanikiwe. Oh, oh.
Mwanangu Mbwembwe, nimekuita hapa. Tumekaa kifamilia, tumeyazungumza yaliyotokea. Bahati mbaya mjomba kidogo kuna dharura imetokea, naye ametoka. Itabidi mimi nibebe hayo majukumu yote kama mjomba na kama mama. Mimi pia nasema naomba msameane, mkaendelee na maisha.
Mume wangu, mume wangu, naomba unisamehe. Nimejifunza, nimejua makosa yangu mume wangu. Naahidi nitajirekebisha kwa kila kitu.
Mama, kiukweli mimi napenda sana mke wangu. Furaha ya moyo wangu ni mke wangu. Furaha ya maisha yangu ni mke wangu. Siwezi kuishi bila ya mke wangu. Lakini kwa sasa haitawezekana tena.
Mume wangu, usiseme hivyo. Mimi nimejirekebisha. Mimi sio Samira yule mume wangu. Dunia imenifunza mimi. Mume wangu, siwezi kurudisha wakati nyuma. Natamani lakini siwezi. Naomba nisamehe. Kumbuka hata zuri moja. Hata zuri moja tulikumbuke kutoka kwangu. Si kwamba kiasi hicho mpaka unichukie mimi. Naomba nisamehe. Bado nakupenda.
Mwanangu, rudisha moyo nyuma, sahau yalopita, mkaendelee na maisha yenu. Huyu ni mke wa ujana wako, usimuache. Huyu ni mke wa ujana wako mwanangu, usiache mke kwa kosa moja. Madhali amejua kosa lake, basi msamehe.
Mama, katika kitabu nilichokiandika nimemaliza maneno yote ya duniani, ila kuna maneno mawili ndio nimesahau. Kitu kinachoitwa samahani na nimekosea. Katika kurasa ya mwisho kitu ambacho nakumbuka niliandika delete.
Mume wangu, usiseme hivyo.
Baba, sameaneni.
Mama, nikwambie jambo moja tu. Kiukweli mimi nampenda sana Samira. Na Samira yupo ndani ya uvungu wa moyo wangu. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Mbwembwe mimi mwana wa Kibonyela wa Kibonyela sijabadilika. Ni yule yule fukara, ni yule yule maskini. Na mlitaka nyinyi mwana mtoto wenu awe na maisha mazuri.
Mume wangu.
Alichagua maisha mengine tofauti ambayo alikuwa na mimi. Kwa hiyo haitawezekana.
Mume wangu, wewe mbona sio fukara? Mimi nimekubaliana na kila kitu. Naomba basi nielewe hata kidogo. Mimi sio Samira yule, nimebadilika. Nielewe basi hata kidogo mimi. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mbwembwe, mimi ni mke wako bado.
Samira, naomba niwatakie siku njema.
Mbwembwe, mume wangu. Mume wangu. Mama, mama Mbwembwe ameondoka mama.
Basi mwanangu, basi binti yangu, basi.
Mama Mbwembwe ameondoka.
Basi, basi, basi. Basi. Ameshaamua mwanangu. Mwanangu, lakini nilikwambia hii ndo dunia. Haya sasa.
Mama.
Nyamaza.
Mama, dunia imenitenda mimi. Mama, Mbwembwe ameniacha.
Basi tena sasa tutafanya. Nimejaribu, nimeshindwa.
Mimi nishajifunza.
Lakini mwanangu ndo hivyo ujue. Nilikwambia mwanangu haya yote umenitia aibu mimi. Fanye nini sasa?
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo, mi moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea. Mihaya haya, mihaya haya, umeniumiza, unaniliza. Oh, yeah. Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia.